Kwa tunaongelea kuhusu ule mnyororo kwamba kama mimi mnyororo wa mahusiano yangu ninavutia watu wa aina moja, maana yake ni kwamba shida iko kwangu. Sasa hapa ndo huwa pagumu, kwa sababu watu wengi huwa hawa take time na kuangalia pattern. Kwa cha kwanza ambacho nataka kukwambia wewe unayetusikiliza, angalia pattern ya mahusiano yako. Nikisema pattern namaanisha ule mnyororo wa mahusiano yako mbalimbali. Kitu gani kinafanana kwenye mahusiano yako yote? Kitu gani, hata kama watu ni tofauti, lakini kuna kakitu kanajirudia over and over. Kama kanajirudia, maana yake wewe ndio unayekarudisha.
Okay. Sasa nawezaje sasa kujitoa kwenye huo mnyororo sasa, huo mstari wa kuattract partners wa aina hiyo?
So cha kwanza ni kuelewa, ni vizuri kuelewa kwamba katika hii ni kanuni kubwa sana tukiongelea kwenye mambo haya ya mahusiano na energies na mambo ya emotions. Tunavutia vile jinsi tulivyo, yaani zile hisia zinazokutawala ndani yako, kama ni hisia za hofu, kama ni hisia za uchungu, kama ni hisia za maumivu, zile hisia zinazokutawala ndani yako usichofahamu zinageuka kuwa perfume yako. Yaani kuna namna unavutia watu wanaofanana na kile kinachoendelea ndani yako. Kwa hiyo utakuja kugundua watu wengi ambao ni wanyanyasaji au ambao wanajikuta wanavutia wanyanyasaji, back nyuma wana historia ya kunyanyaswa. Wana historia ya uchungu na maumivu ambayo hayajapona. Yaani nimekutana na partner kanifanyia vitu vibaya, nikapata majeraha ndani sana na uchungu, nimeelewa. Siku hiyo kuna tofauti kati ya kutokikumbuka kichwani na kuheal. Unaweza kuwa kitu sikikumbuki, lakini ukikutana na situation ambayo unashangaa, mtu ukianza kuongelea tu mahusiano yako unashangaa machozi yanatoka, kama vile ndo imetokea sasa hivi, maanake wewe hujapona.
yale maumivu yanarudi
Umenipata? Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unapata msaada wa kutibu yale majeraha ya ndani yaliyotokea, aidha ulishuhudia. Kwa mfano, mtoto wa kike ambaye amekuzwa kwenye familia ambayo baba ni mpigaji, alikuwa akimpiga mama. Kinachotokea ni kwamba kwa vyovyote vile, katika hali ya kawaida ataanza kukua akisema, mimi sitaki kabisa kuja kuolewa na mwanamume kama baba yangu.
Kabisa.
Umenipata? Wewe unayenisikiliza, kama ulikuwa na hicho kiapo, kwa asilimia 90 mpaka 95 umeolewa na baba yako.
Kwa nini?
Kile unachokiavoid ndicho unachokiattract. Kile unachokiavoid ndani yako, maanake kinachotokea ni nini? Utakuwa ndani mwako unasema muda wote, sitaki kuolewa na wanaume wa design hii. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Image inayokutawala ndani yako ni ya yule mwanaume usiyemtaka na wala sio ya ile ya mtu unayemtaka.
Okay. Sasa hapo umezungumzia kwamba saa nyingine unaweza ukajikuta una avoid kitu ndio unaenda kukutana nacho. Sasa kama mimi ndo huyo msichana ambaye nilikuwa sitaki kuolewa na mwanaume aina ya babangu na nimekuta nimeolewa na mwanaume wa aina hiyo, naweza nikaweka mipaka gani ili kuepuka yale ambayo yalitokea kwa mama basi asije akatokea kwangu?
So cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kama una memory mbaya zozote, experience mbaya yoyote kwenye hilo eneo, sawa, unahitaji kupata msaada wa kupona, sawa, kusaidiwa kupona. Lakini cha pili ni moja ya kitu ambacho kama nilivyokuwa najaribu kuendelea hapa kwamba moja ya kitu unatakiwa ufahamu wako unatakiwa kutawaliwa na yale unayoyataka, sio usiyoyataka.
Okay.
Watu wengi tunapata tusivyovitaka kwa sababu ndivyo vilivyotutawala ndani yetu, lakini inachopaswa ni kwamba mimi natakiwa ni focus kwenye kile ninachokitaka. Watu wengi tunafikiri kwa mimi kuweka effort ya kukizuia kile ninachokiogopa nitapata kile nisichokiogopa.
Umeongea mazito sana.
Umenipata?
Yeah.
Watu wengi tunaweka focus kwenye kuavoid kile. Kwa mfano, ukiamka asubuhi Ukasema leo sitaki kukanyaga sisimizi, nini kinatokea?
Unaenda
Siku nzima attention yako iko kwenye sisimizi, kichwa chako chote, ufahamu wako wote umefocus sisimizi iko wapi, simkanya. Maana yake nini? Hicho ndicho kinachotawala ndani yako na you attract, unavutia kile kinachokutawala ndani yako. Kwa sasa hapa huwa ni pagumu sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba natakiwa ni focus kwenye yale ninayoyataka leo. So wewe, your dream partner yukoje? Umenipata? Unatamani aweje? Focus yako iwe kwenye huyo dream partner, hiyo feeling yako, umenipata? Na inawezekana hauna reference yoyote, upo kwenye familia ambayo au umekuwa katika familia ambayo hakuna hata mfano mmoja wa hiyo dream partner. Sasa hapo ndo inapokuwa ngumu, unapohitaji sasa kusaidiwa kuhakikisha kwamba unaacha kufocus kwenye zile negativity, una focus kwenye positivity. Ukifocus kwenye positivity, una attract positivity.
You attract what you focus.
Exactly. Kazi nyingine unaotakiwa kusaidiwa, watu wengi tunakuwa kwenye mahusiano na kubaki kwenye mahusiano yenye manyanyaso kwa sababu hatujui thamani yetu. Umenipata? Mtu anayejua thamani yake, anajua yeye ni nani, nguvu yake ni nipi, na anaweza kufanya nini, na anaweza kusimama mwenyewe. Umenipata vizuri?
Yeah.
Hawezi kuvumilia, kwa sababu watu wengi wakati mwingine wanavumilia manyanyaso pamoja na haya mambo ya historia, lakini wakati mwingine ni uchumi. Umenipata? Anaona sasa nitaenda wapi?
Nani hata atakaye nipata mimi ataweza? Unakuta mwingine ndo anategemewa na familia, kwa anaona bora nibaki hapa, at least mdogo wangu analipiwa ada, at least kuna vitu ambavyo vinafanyika nyumbani.
Mbaya zaidi, na hata watu wanaotusikiliza tutajua, wanaume wengi ambao, mchukulie tu mfano wanaume wengi ambao wananyanyasa na kupiga huwa wanafanya kazi kubwa sana hata ya kusupply material things kwa mama yako kule nyumbani. Umenipata?
Yes.
Kwa hiyo kiasi kwamba hata ukitaka kwenda kusema unashindwa, kwa sababu hakuna anakuelewa. Kwa tayari wanakwambia kuna uchumi. Umenipata?
We baki naye tu bana. Saa nyingine magari anaweza kawa anachanganyikiwa kazini, anachanganyikiwa wapi.
Umenipata? Kwa hiyo mojawapo pia ni mtu kutoelewa thamani yake, kutoelewa nguvu yake kunamfanya akubali kukaa kwenye peji ya namna hii.
Sambamba na hilo pia umezungumzia hususan swala la malezi, kama ambavyo mtu amekuwa na ile trauma ya kwamba alikuwa anaona mama anampiga baba au yeye ni wa kiume alikuwa anaona baba anampiga mama alafu kesho anaamka wako sawa. Malezi yana mchango gani kwenye kutengeneza jamii ambayo inakuwa inaheshimiana, sio upande wa mwanamke tu, lakini hata mwanaume anakuwa anamheshimu mwanamke, anaona kama kwa nini nimpige? Na huyu naye pia anaona kwa nini nipigwe? Malezi yana mchango gani na ni nini ambacho tunatakiwa kuwafundisha hata watoto wetu manyumbani, kuwaonyesha ili wajue ya kwamba mahusiano mazuri yanatakiwa kuwa hivi. Kuna namna ambavyo na wewe huwezi kutakiwa kumruhusu mtu hazidi ile hatua ambayo umeweka mipaka.
Ni kweli. Tunapoongea sasa hivi kuna mtoto yuko darasa la tano wa kike tayari ndoa yake ishaharibika na hajaolewa. Kuna mtoto wa kiume yuko darasa la nne sasa hivi au la tano sasa hivi tayari ashakuwa mume wa hovyo kwa sababu ya yale anayoyashuhudia kwenye ndoa. Ndio maana wazazi hasa zamani walikuwa hata wakigombana watamaliza chumbani, hujawahi kujua baba na mama waligombana lini.
Haujui Lini. Hiyo ni kweli.
Unanipata? Lakini anagombana kila siku. Lengo ilikuwa nini? Kuprotect hawa watoto wasije wakaingia kwenye wakapata, umempata, ambayo baadaye itakuja kuleta shida. Mtengenezee mtoto kujiamini, mtengenezee mtoto uwezo wa kueleza kitu asichokipenda. Mtoto ambaye amekosa upendo akiwa utotoni yuko tayari kununua upendo kwa mtu mwingine kwa gharama yoyote. Mtu ambaye amepata upendo wa kutosha, umenipata vizuri, anapokuwa mtu mzima hakuna namna ambavyo unaweza ukamnyanyasa kwa sababu tayari anajua standard ikoje. Mtu ambaye kanyanyaswa, kadharauliwa utotoni ndio anayekuja kuwa people pleaser. Baadaye anakuja anafanya chochote, kwa sababu mtoto ambaye hakuwahi kuambiwa na kupenda, hajawahi kuambiwa we mzuri, hajawahi kuambiwa we una nguvu, hajawahi kuambiwa hayo maneno, sawa, Anaanza kuyatafuta kwa watu.
Unakuta yeye alishazoea kukaa naambiwa hicho kichwa sijui kikoje, hiyo miguu. Kwa hiyo mtu yote akija kumwambia wewe uko sawa, anaona kama ah,
Okay, huyu mtu ananipenda. Umenipata? Kwa hiyo zile sifa anazopewa anaanza kuziconfuse na love. Ninaweza nikaja nikakusifia wewe ukafikiri ninakupenda kwa sababu wewe ulikosa hivyo vitu. Unashindwa kumwangalia yule mtu kama mtu ndani yukoje. Matokeo yake unaingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba huyu mtu yuko salama, lakini baadaye unakuja kugundua ile ilikuwa tu ni ndoano tu na mimi niliingia kwenye ule mtego. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba yale tunayoyafanya kwa watoto wetu tukiwa katika utoto ule yanamtengeneza mtu katika utu uzima wake.
Okay. So mtazamaji ambaye ulikuwa unaungana na sisi kuanzia mwanzo, nadhani umejifunza mengi, lakini kitu ambacho zaidi mimi nimejifunza kwa upande wangu ni kwamba tunaweza kukomesha unyanyasaji kuanzia kwenye ngazi ya familia. Yaani namna ambavyo unamtreat mtoto, wewe ni baba, wewe ni mama, namna ambavyo familia mnaishi, baba na mama mnavyoishi, mnaweza kusababisha unyanyasaji ukaisha kabisa, kukawa watu wako positive kulingana na nyie ambavyo watoto wanaona ah, wako positive. Mama na baba walikuwa wanaishi hivi, kwa hiyo na mimi lazima nataka niishi hivi. Nikiona naishi kinyume na vile ambavyo mama na baba walikuwa wanaishi, walikuwa wanafurahi, basi naanza kuona kama mbona kama kuna sehemu kuna shida. Yes.
Na step ya mwisho tunaweza kukomesha kunyanyaswa tukiacha kujinyanyasa wenyewe. Mtu ambaye hajinyanyasi ni ngumu sana kunyanyaswa. Mtu ambaye hajidharau, yule mtu ambaye anajijua thamani yake, anajua ukuu wake, hajisemei maneno mabaya, hasemi mimi ni wa hivi hivi, mimi sina bahati, mimi na sijui damu ya kunguni, sijui na nini. Mtu ambaye hajisemei hivyo ni ngumu sana kumnyanyasa. Watu wengi wanaonyanyaswa walishaanza kujinyanyasa wao wenyewe.
Okay.